Kuhusu dawa ya chanjo. Fundi makenika wa magari anakuambia chanjo, fundi seremala anakuzungumzia chanjo, mkuu wa mkoa anazungumzia chanjo. Mtaalamu sahihi wa kuzungumzia chanjo na afya ni daktari, ni daktari. Waswahili wanasema miruzi mingi hupoteza mbwa. Kwa hiyo kila mtu anasema ukila dawa hii hauamki, ukinywa dawa hii tumbo linanenepa, ukinywa chanjo, kila mtu anazungumza mambo yake, unakuwa zombe. Mimi nimechanja na timu yangu hii hapa pia. Hakuna mtu asiyependa maisha au kuishi. Mimi nimechanja, kiongozi wetu mkuu wa nchi amechanja, viongozi mbalimbali wamechanja, na ugonjwa bado unaua. Sasa leo hii na mimi nimesema ninawe mikono kama Pilato. Watu walipomwambia huyu Yesu, vipi unataka kumuua? Akasema mimi sina hatia. Akasema mtamuua kwa dhambi zenu, akanawa mikono. Leo nimekuja na shehe, nimekuja na mchungaji, nimekuja na padri, nimekuja na chama, nimekuja na wote hawa kama mashahidi. Tuchanje, tuchanje. Watu wengine wanasema mimi nitapona kwa imani, nitaishi kwa imani. Kuna mambo ya imani na kuna mambo ya akili. Hauwezi kula chakula kwa imani ukaona muogo pale kwamba mimi ninakula kwa imani, utakufa. Imani haileti muogo kwenye tumbo. Unachukua maarifa, unachukua unaweka mdomoni. Mwili umetengenezwa na Mungu ili uweze kutafuna chakula, ukimeng'enye kiingie ndani. Hiyo ni kazi, ni maarifa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anakupa maarifa unayatumia. Na Hosea 4:6 anasema kwenye Biblia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa, sio kwa kukosa imani.